Habari ndugu msikilizaji, karibu katika chaneli yetu pendwa Simulizi za Sauti, Simulizi Club, tuliojikita katika kukuelimisha na kukuburudisha pia. Tupo katika mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook na huku YouTube. Tunapatikana kwa jina hili hili la Simulizi Club. Pia usiache kusubscribe, kucomment, like na kushare kuzidi kuikuza familia yetu. Ni katika sehemu ya 9 simulizi yetu pendwa ya Taji la Maumivu iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma na kuletwa kwako nami Binti Rahma Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Kuna watu maisha yao yanapitia changamoto ambazo hata ukisimuliwa unaweza usiamini. Ndiyo, unaweza ukahisi unaongopewa, ila sivyo. Pengine ndiyo maisha Mungu alompangia aishi. Kijana Isaac John anapitia maisha magumu yaliyojaa visa, mateso na hata kuhatarisha maisha yake. Je, nini kisa cha mateso na nini hatima ya maisha ya kijana huyu? Twende pamoja tuburudike na kujifunza pamoja. Na hii ni hatua ya 9. Barabarani alikimbiza gari kwa mwendo kasi, alitamani hata alipaishi kusudi hata muda ule ule amfikie Anita pale stendi. Swali kubwa lililogonga kichwa chake ni vipi Mr. Director amsaliti na kutamani kumua kwa kosa gani? Bado hakuamini moja kwa moja, kwani Zidukei hakujifunza kumwamini mtu moja kwa moja. Hiyo haikuwa hulka yake. Ndani ya dakika 5 tu aliwasili katika kituo kile, wakawasiliana. Anita akamwelekeza mahali ambapo yupo. Wakaonana. Zidu akampandisha kwenye gari yake, akaliondoa kwa mwendo wa wastani. Umenitisha sana mrembo. Haya, nipe mkanda kwa kilichotokea mpaka bosi wako atamani kuniua mimi. Binadamu nisiye na hatia. Unajua umenitisha sana wewe. Zidu aliongea huku akiendelea kukanyaga mafuta, bado hakuwa na jibu muda huo wanaelekea wapi. Kwanza pole kwa kutisha Zidu wangu. Ni katika kuokoa maisha yako. Maisha yako yapo hatarini. Anita alipofika hapo akafungua begi lake na kutoa lile karabasha. Zidu bado alimcheki kwa pembe ya macho yake. Huu ndo ushahidi wa Boss K, kuhitaji kukuua wewe. Akamkabidhi faili lile. Zidu akapaki gari pembeni na kuliangalia vizuri lile faili. Kwanza alianza kulichunguza nje liliponakishiwa maneno secret file, ikiwa na maana karabasha la siri. Iweje binti yule awe nalo? Ina maana siri zote za bosi wake anazo? Na je, anatambua kama yeye ni muuaji hatari tena hukodiwa kwa thamani kubwa? Hapana. Akakataa akijua fika hawezi tambua hilo. Ila kuna swali akatamani kumpachika kabla hajalifungua. Umelipata wapi hili? Ofisini kwake. I think alilisahau. Zidu akuuliza swali lingine, akalifungua faili lile taratibu. Vijay Kumari ni jina la kwanza alilokutana nalo, ni jina la mtu alilolijua fika. Akasoma maelezo yake pale chini kwamba alimtapeli Mr. Director milioni 300 na adhabu yake ni kifo, adhabu aloitimiza yeye mwenyewe kwa mikono yake miwili kumwangamiza muhindi yule. Na alipompelekea habari ya kufanikisha swala lile, ndipo alipoweka tiki pale. Kwake Zidu hilo halimkushangaza. Chini yake kulikuwa na jina lake, namba zake na mahali anapoishi. Akafungua ukurasa wa pili, hapakuwa na maandishi yoyote. Je, ni upi ushahidi wa yeye kutaka kuuawa? Ikabidi avunje ukimya amuulize, ni wapi palipokufanya ukaamini bosi wako anataka kuniua? Anita akashtuka kwa swali hilo, bado hakulitegemea kabisa. Huyo Vijay kwa sasa hayupo hai, ndio maana kuna tiki hapo. Anayefuatia ni wewe. Si umeona jina lako lipo chini Zidu? Bosi si mtu mzuri, ananunua wateja wake baada ya kununua madini yao, na wewe katika daftari la kawaida la wateja haupo. Nakupenda, ndio maana nakwambia haya Zidu. Zidu akashtuka. Ananipenda? Akavuta picha ile siku anatoka pale ofisini alipomuonesha yule binti ile hundi na kuhitaji kuonana naye, akachukua namba zake, ila mpaka muda ule alipotaka kumuoa yule dogo akumtafuta.
Akaachia tabasamu moyoni mwake. Lile tayari lilikuwa ni dili lingine kwa vyovyote. Ilitakiwa wasiliane na Mr. Director ampe taarifa ile. Binti yule hakupaswa kuishi. Akazidi kufurahi, jiwe moja liliua ndege wawili. Kwanza angemtumia kwa usiku ule mpaka asubuhi. Kisha angemuunganisha na Isaac wawe chakula cha mamba, huku akizidi kutengeneza mkwanja. Maskini Anita hakujua lilokuwa kichwani kwa Zidukite. Laiti angejua, yule hakuwa na roho ya kibinadamu. Alikuwa zaidi ya mnyama na roho yake tayari alishaiwazia kuinunua. Alishaigeuza dili. Akajidai kumchekea kinafiki. Nashukuru kwa kuokoa maisha yangu mpenzi. Na hapo kukupenda daima. Huyu Muhindi nitajua cha kufanya. Kwa sasa wewe twende kwangu. Hapana Zidu, atatuma watu atuue. Tutafute sehemu nyingine nzuri tu. Hawezi, kwangu pana ulinzi mkali. Hakuna jambazi awezaye ingia. Kweli mpenzi? Haswa, twende kajionee. Zidu akaingia ndani ya gari, tayari akaingiza barabarani, safari ya kuelekea dakika 3 tu alikuwa nje ya jumba lake lile la asili ambalo hata mkewe Bi Mary hakujua juu ya uwepo wake. Akapiga honi, geti likafunguliwa, akaingiza gari ndani. Da, kweli hakuna mtu awezaye ingia. Unaishi mwenyewe hapa? Anita alihoji akionekana wazi kupagawa na jumba lile. Ya, naishi mwenyewe, ila nao nitakuwa naishi na wewe malikia wangu. Zidu akajibu kwa kumsanifu, akapaki gari wakashuka. Wakiwa wameshikana mkono mpaka ndani, bado Anita alizidi kuonesha ushamba wake. Akakaribishwa sebuleni, Zidu akaenda kabatini, akatoka na hotpot iliyojaa ndizi nyama alopika mchana, wakala wakashiba. Anita akizidi kumsifia kwa upishi mzuri. Hatimaye wakaingia chumbani na kujifungia. Zidu wala hakurudi katika chumba kile alichomfungia Isaac. Kwa muda ule alichofikiria ni mapenzi tu. Akufikiria mtoto yule akula, ule ulikuwa ni usiku wake na Anita. Pasi na kujali anamsaliti mkewe alompigania katika riwaya ya Morose mpaka kufunga ndoa. Vyote alisahau. Wakazidi kubanjuka. Waliporidhika wakaenda kuogeshana, wakapanda kitandani tayari kuusaka usingizi. Ndani ya dakika 5 Anita ilala, Zidu akashuka na kuelekea sebleni. Akachukua simu yake na kumtafuta Mr. Director. Simu ikaita mara ikapokelewa. Sura ya 6. Hali ya hewa ilikuwa ni kiubaridi baridi iliyozaliwa na wingu zito lililomeza nyota zote angani na hatimaye likasababisha giza. Pia manyunyu manyunyu ya mvua au rasharasha zilipiga kwa mbali sambamba na miale na milio ya radi iliyopiga kwa sekunde kadhaa na kuzima. Watu majumbani mwao wengi walifurahia hali ile, walijifunika mashuka baridi huku bado wakiendelea kutetemeka. Wengine wale waliolala na wapenzi wao walifurahia usiku ule ambao kwao ulikuwa ni maalum, wakipeana majoto ya asili asili ya miili yao. Ila hali ilikuwa tofauti katika hoteli moja iliyokuwa nje kidogo ya mji ule. Katika chumba kimoja feni ilisikika ikiwaka. Alolala juu ya kitanda aliweka shuka pembeni kwa ajili aliloa jasho. Alokuwa juu ya kitanda hicho kajilaza kifua kikiwa wazi na kumuonesha kitambi chake. Usingizi ulimpa jamaa yule, mawazo yalimvaa. Muhindi yule aliacha nyumba yake nzuri na kukimbilia pale na begi lake akipania asubuhi kupanda ndege kurejea kwao India. Tanzania iko taifa janja sana. Iko tuma pelelezi fanya kazi kwangu muda mrefu. Kumbe ipo chunguza mimi. Da. Muhindi yule Mr. Director aliwaza akijuta kwa kumwamini Anita. Toka anatoa bongo sifa kubwa ya Tanzania, uwezo wao kipelelezi, alijua. Kitendo cha kusahau faili lake la siri na aliporejea kulikuta wala kumkuta Anita, akajua tayari. Wakati akiendelea kutafakari, ghafla simu yake ikaita. Aliogopa, akajikaza, akaichukua na kucheki namba. Namba ilikuwa ngeni, kwani namba ya Zidu akuisevu.
Mapigo ya moyo yakaongezeka kasi ya upigaji. Wazo lilikuwa kichwani kwake ni kwamba akipokea tu anakamatwa. Sasa afanyaje? Mkono ukawa ukitetemeka. Mtetemeko ule bila ridhaa yake akajikuta akibonyeza batani ya blue. Alo, Mr. Director. Hakuamini alichokisikia. Alihisi yupo ndotoni na muda wote angezinduka. Akabaki kimya pasi na kujibu kitu. Zidu K, akarudia tena, safari hii akawa akazinduka. Ipo wapi Zidu? Tupo hatarini. Kesho nategemea ondoka, iko rudi kwetu India. Ile sichana kumbe iko pelelezi. Zidu akaachia kicheko. Mr. Director akashtuka kuchekwa. Ikabidi Zidu aanze msimulia toka amuoneshe ile huli jinsi mtoto alivyooza kwake. Alipotoka tu ofisini naye binti kuingia kutafuta mawasiliano yake mpaka kulikuta lile faili la siri na kuamua kumpelekea. Kwa hiyo ile binti si pelelezi ya polisi? Hakuna pelelezi pale. Wewe tangaza dau nimalize kazi muda huu. Furaha sasa ikarejea kwa Mr. Director. Milioni 15 sasa iko ingiza katika akaunti yako. Kesho asubuhi mida ya saa 5 iko taka nikashuhudia akiliwa na simba katika msitu. Ngoja iko sababisha masaa 5 ishi kwa shaka mimi. Usijali bosi, kesho nitakupitia kazini tukafanye hiyo kazi, usiwe na shaka kabisa. Tena nami na kondoo wangu tutawajumlisha pamoja. Zidu akaongea akimjumlisha na mtoto Isaac. Sawa sawa jemedali wangu, iko rudisha amani yangu sasa. Muhindi director aliongea kwa furaha, woga wote ulitoweka. Usiku ule ule akaenda kuoga jasho, aliporejea akalala. Hakukaa sana akapitiwa na usingizi. Zidu yeye akaingia store akatoka na kamba akaelekea nao chumbani ambapo Anita alikuwa bado usingizini akiota ndoto za mafanikio. Akamfunga Kudu mikononi na miguuni, kisha akalala akiwa kamkumbatia. Taratibu Anita alifumbua macho yake, alipata na mshtuko kwa kile alichokiona. Mikono yake na miguu yake haikuwa huru. Je, nini nani sasa kamfunga? Au Mr. Director kashatuma watu wake wawateke? Wazo hilo likajipiga tiki ya ubongo wake. Je, Zidu wake atakuwa wapi sasa? Naye kashakamatwa. Akajikuta akiita kwa nguvu, Zidu, Zidu, Zidu mume wangu. Zidu mume wake? Anita alijidanganya sana. Wakati akiendelea kuaha pale kitandani, ghafla mlango ukafunguliwa. Hakuamini kile alichokiona. Zidu katili alikuwa mbele yake kwa uso wenye tabasamu, ila pengine akahisi ni utani. Mpenzi, kwa nini umenifunga lakini? Hebu nifungulie bana. Akaomba kwa sauti ya kudeka, sauti ya kulalamika. Ulifanya kosa sana kunipenda. Sasa unaenda kufa bila hatia, tena kifo kibaya cha kuliwa na simba mrembo. Zidu aliongea pasina mzaha, bado Anita kuelewa kipi Zidu alimaanisha. Na Zidu hakuwa na muda wa kumaanisha kipi alichomaanisha, kwani aliamini angeamini pale ambapo angeshuhudia kwa macho yake. Zidu alitaka kumwaminisha kwa vitendo. Anita alipoona afunguliwi akaanza kulia. Zidu akamfunga kitambaa mdomoni kumzuia sauti kutoka. Akambeba na kumtupia ndani ya gari. Akamrejea na mtoto Isaac kule ndani ya chumba cha kisima cha mamba, akamfungua pale alipomfungia na kumpeleka ndani ya gari lile, akamtupa nyuma ya siti. Isaac hakulia tena, maskini. Alishajikatia tamaa ya kuishi kwake. Kwa sasa lolote tu sawa, kufa au kuishi yote sawa tu. Zidu akapandisha juu vioo vya nyuma vyenye tinted na kuliondoa gari kwa kasi. Dakika 10 alikuwa nje ya kampuni ile ya Mr. Director. Akamshtua kwa simu Mr. Director, akatoka akaingia ndani ya gari, wakaendelea na safari. Anita alipomuona bosi wake hapo ndipo alipoelewa kosa alilofanya, ambalo hata hivyo hakuwa na muda wa kulisahihisha.
Akajuta kwa kila alichofanya kumpenda shetani, akajilaumu kumwamini mtu mara moja, ila alimshangaa pia mtoto yule. Hakulia wala kunung'unika. Kwa nini? Alijiuliza pasi na kupata jibu sahihi. Safari ikaendelea na sasa waliukaribia msitu ule uliosifika kwa kuwa na wanyama wakali. Muhindi Mr. Director alizidi kumsakama kwa maneno Anita. Aliomboleza akiomba msamaha, lakini ombi lake halikusikika kutokana na kitambaa alichofungwa mdomoni. Safari ikaendelea na hatimaye wakaingia msituni, wakazidi kuchanja mbuga mpaka katikati ya pori. Maskini, na kwa bahati mbaya lile lile eneo lililopanga kuwatupia. Walipofika wakasimamisha gari, Zidu akafungua mlango wa nyuma na kuwashusha. Ile wanarudi katika gari yao tu, kabla hawajaliondoa walisikia milio ya simba. Kuangalia mbele yao, simba wawili walikuwa wakienda kwa kasi kuifuata miili ile. It is fantastic work. Zidu akaongea kwa furaha huku akiwatazama simba wale waliobakiza hatua kadhaa kuifikia miili ile. Zidu na Mr. Director wakavutika kuangalia jinsi itakavyoraruliwa. Da, Isaac ndo unakufa hivyo, sijui nini kitaendelea. Pata mwendelezo katika sehemu ijayo. Asante.